Nakuletea sasa hivi. Nakuletea. Simama hapo hapo.
Eh.
Hai. Kwani amesemaje? Si nilimwambia namletea asubuhi. Subiri hapo unakuja sasa hivi.
Jesus! Jesus.
Wewe nakupigia. Ngoja.
Jesus. Eh.
Baba nani?
Eh.
Umetoa hela yangu kwenye mkono?
Eh.
Hela?
Eh.
Hela gani?
Eh.
Sikuwa nimeacha hela huko kwenye mkono.
Ah, ile buku.
Eh.
Buku mimi nimechukua kweli, lakini nimerejesha 500. Nimechukua 500, nimerejesha 500.
Kwa nini unapenda kuchukua nanili mkoba wangu?
Kwani mkoba wako wewe si mke wangu? Kitu chako wewe si changu mie? Kuna shida gani mimi nikipekua mkoba wako nikachukua hiyo shilingi 1000 nikarejesha 500? Kuna tatizo gani?
Kwani kwa nini unapenda kupekua kwenye mkoba wangu? Kila nikiweka mkoba wangu na vitu vyangu, wewe ninakuta umeisha upekenyua, unaufukunyua fukunyua, unatafuta nini? Ni mkoba wako.
Wewe unapenda kisirani. Yaani shida yako wewe wapenda kisirani. Kwani mie kuangalia kidogo tu kutazama hicho kitu kimoja ndio imekuwa nongo, upige makelele mtaa nzima asikie kisa 500. Wewe umekula vitu vyangu vingapi? Umekula vitu vyangu vingapi?
Kwa nini unapenda kuangalia kwenye mkoba wangu? Mimi sitaki kukaguliwa kwenye mkoba wangu. Yaani mimi sitaki
Haya basi. Maana mtu asikae kwa amani. Chumbani tu kikao kitulia, makururu tu. Baki peke yako.
Yaani mimi sitaki kuangalia kwenye mkoba wangu.
Hebu sasa.
Sitaki uwe unakagua kwenye mkoba wangu. Sometimes kuna vitu vya wanawake humu ninavitunza, wananiamini. Wewe unaenda unakagua mkoba wangu. Nikiongea unasema naongea. Sitaki wewe kama unapekua mkoba wangu wa Mpemba. Yaani kushoma bantu batashomile. Kaburangani. Sitaki wewe unapekua kwenye mkoba. Kwa nini upekua kwenye mkoba wangu? Nimekupa ruhusa. Umeniomba. Ni 1000 ni ya kwako. Penzi ya kuolewa na wanaume wafupi. Lakini na vyenyewe waliniambiaga sikuelewa.